Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Huyu ni kocha ambaye aliwahi kupitia joto la jiwe, kichapo kilimuhusu kocha kutoka katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe, kunguru wa zamani wa Congo DRC. Hawa wamewahi kutikisa soka la Afrika. Sasa leo amezungumza kiundani zaidi. Kumbuke kwa sasa kiushindani Young Africans ni mkubwa zaidi kuliko TP Mazembe. Yes, ikumbuke kwamba Young Africans kwa sasa ni klabu ambayo ni tishio zaidi barani Afrika. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ametoa ya moyoni, amekuja na yake kuzungumzia na kutoa tahadhari. Yaani hii ni tahadhari kwa Young Africans na hii ni tahadhari kwa National Al Ahly. Yaani timu zote mbili amezipa tahadhari. Kumbuke kocha wa TP Englebert Mazembe amewahi kucheza na National Al Ahly, lakini pia amewahi kucheza na Dar es Salaam Young Africans. In both team ameshawahi kucheza nazo, anazijua vizuri na anaujua mtiti wake, yani of course hazimsumbui. Sasa moja kati ya macho yake yanaona kwamba hii mechi ni mechi ambayo inaenda kuamuliwa kwa uzoefu, sio mechi ambayo inaenda kuamuliwa kwa performance, kwa sababu Young Africans wana performance nzuri sana, lakini Al Ahly wana performance nzuri sana. Sasa pia Al Ahly ina wachezaji wazuri sana wenye uwezo na Young Africans the same. Kwa hiyo kinachoenda kuamua mechi hii sio quality ya team bali ni experience ya team. Sasa je, ni yupi atakayetumia experience zaidi kuliko mwenzake? Kumbukwe National Al Ahly ameshacheza mara 17 fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika, na National Al Ahly kila sajili ambazo anazifanya anafanya kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Young Africans ni punde tu ku 2022 23 ndio akaanza kukua kwenye soka la Afrika zaidi. Sasa ukiachana historia za miaka ya nyuma huko. Yes, sasa kocha wa TP Englebert Mazembe amesema nini? Utamsikia hapo. Anasema kwamba kuna ugumu kufika mbali, lakini pia kuna ubora kufika mbali. Kitu ambacho Young Africans wanacho ambacho National Al Ahly hana ni kimoja tu, spirit power ya yani Young Africans wanaweza wakaja uwanjani matukio yote wakamwachia refa, matukio yote wakawachia mashabiki wa timu pinzani au wakawachia timu pinzani. Wao wakasema sisi tumekuja kucheza mpira, yani hata kama refa hayupo upande wao wataigeuza hiyo mechi kuwa upande wao. Yani hicho ndicho ambacho huwa anafanikiwa. Kama huamini ambacho anakisema kocha wa TP Englebert Mazembe, angalia mechi ambayo wacheza Young Africans na AS FAR Rabat. Mashabiki wote walikuwa wapo upande wa JS Kabylie na ilikuwa JS Kabylie. Sasa wakati ule mashabiki wote wanashabikia JSK, Young Africans wanazomewa, wanatupiwa chupa zigishara, anatupiwa machupa kichwani mpaka anatoka golini. Young Africans walichange ile situation kuwa personal kwamba hii hali ni ya kwetu, sio ya refa, sio ya AC wa JS Kabylie wala mashabiki, this is our own. Walipambana na ile situation wakaconvert result mpaka mashabiki wao pia ndo hasira zikawazidi, lakini for Young Africans it was normal, hawakureact kwa lolote. Wao kwao ilikuwa ni kazi rahisi na walionyesha ushujaa, walipambana kishujaa. AS FAR, JSK, wote klabu zote mbili zilisha nyenyua mikono na kusema haka katimu kamekubali maisha ya uyatima, yani maisha ya kunyanyaswa kenyewe hakajali, kanaamini kwamba fighting zao ndiyo baraka zao. Young Africans ana roho ngumu sana kwenye mechi ngumu.